Mama, mbona na masharti magumu hivi? Hivi kweli mimi nitayaweza?
Sikiliza Nurati mwanangu, na usipoitoa hiyo damu mkoba hautafanya kazi kamwe, na tena unaweza ukapotea wewe au ukafa kabisa. Kumbuka siku ya kuupokea ule mkoba ulikubali kabisa mbele ya mizimu, ukakiri utafata masharti yote. Sasa mwanangu, usije ukakubali kuvunja sharti hata moja.
Lakini mama, mbona mkoba unataka vitu vikubwa hivyo? Na mimi naona kama nitakuwa sijiwezi.
Sikiliza mwanangu Nurati, kwa hilo usipate shaka yoyote. Tayari kuna mtu tumesha mtuma kufanya hilo jambo. Kwa hiyo hilo lisikupe shida yoyote, na usiwe na shaka juu ya hilo mwanangu.
Vipi mwanangu Kelo?
Kama kaniambia
Da, ile ile mwanangu. Naona kumekucha huko.
ushakuja.
Ah, vipi shamba langu tunakumaliza lini mwanangu?
Ile shamba mko ukamalizie.
Nikamalize mimi?
Ukamalizie ile shamba.
Ah, kwa hiyo tumepewa shamba wote, tumepewa hela wote, tumetumia tushamaliza shamba, limebaki kidogo, limebaki kumalizia kwamba mimi nikalime mimi au vipi?
Ha?
Wewe mwenzangu tena unajifanya wewe mjanja.
Alafu unajua kama bwana Mwamba kaja kijiji?
Mwamba.
Baza Mwamba.
Baza mwamba gani sasa, mbona unajichanganya?
Baza Mbavu.
Babu.
Baza Mbavu.
Ehe.
Baza Mbavu alikuja kijiji hapa hivi. Kaniambia mdogo wangu Kelo, nataka nikuchukue tutoke zangu town.
Kwa hiyo Kelo unataka kwenda mjini.
Nataka niende mjini.
Kwa hiyo lile shamba la watu ni mimi nalifanyaje?
Umalizie wewe.
Eh? Nimalize mimi?
Umalizie wewe ndugu yangu. Sasa mimi sina muda kukaa hapa, tena nataka niondoke zangu town kwa Baza Mbavu, nikapambana na maisha yangu.
Kwa hiyo mwanangu anataka kwenda tauni tena.
Nataka town zangu.
Yaani ushanigeuka. Kwa hiyo mimi shamba lile nikamalize mimi, wewe mwanangu mwenzangu unaondoka town. Wakati pesa tulipewa wote kwa mikono miwili au vipi? Eh bwana, na ile shamba tulipewa wote kwa maana kwamba tulime tumalize au vipi? Kila kitu kila mtu aingie chaka lake. Sasa wewe tena leo umekutana na Blaza Mbavu, kaja Blaza Mbavu kutoka mjini, kaja kukuchukua uende mjini mwanangu.
Nataka niende town kufanya nitafute maisha. Watu sababu unajua yule Baza Mbavu na maisha yake mazuri sasa hivi. Yaani sasa hivi ukimuona sasa hivi huwezi kuamini. Sawa? Yaani kawa mbavu.
Kama jina lake.
Yaani kama jina lake kawa mbavu kwa wewe. Yaani kanitamanisha mwanangu.
Ah. Kwa hiyo unaona unataka kwenda mjini.
Nataka nikapambane. Akaniambia tunaenda studio, mimi naingia studio. Na kupambana. Ndugu wangu chukua hii, fanya hivi, fanya hivi. Mimi niko tayari kwa kazi yoyote, mimi niko tayari.
Mama ulisema sio baya mwanangu, sio uongo. Mimi natamani niende mjini mwanangu, lakini fikiria ndo kama hivyo mwanangu, majanga yenyewe. Unajua mwanangu, kuchukua matenda ya watu ya kazi. Eh bwana, na wewe ndo unataka kwenda mjini. Eh bwana, unataka wewe uniache mwanangu, yaani mimi nibaki kijijini hapa nilime. Yaani wewe mwenzangu unaondoka mwanangu. Alafu naambia tu eti pesa utanitumia.
Eti ukifika mjini utatumia pesa kweli mwanangu, mbona nini
Wewe kanimalizia buki. Mimi nitakutumia hiyo pesa unahitaji.
baridi mwanangu, kama unaenda mjini basi mwanangu poa. Kwa sababu gani? Wewe ushaamua mwanangu, mimi niache mwanangu, unaenda mjini na pesa kwamba hapo.
Ndio.
Basi sawa mwanangu, sasa mimi nisemeje sasa mwanangu? Mimi shamba taanza nitamalizia na hiyo hela utakayosema utatuma wewe mjini, sijui kama utatuma, sijui kama utatuma, mimi sijui. Lakini shamba la watu ibidi wote tumalizie mwanangu bwana. Maisha gani?
Ndio hivyo sasa ndugu yangu, utafanyaje sasa?
Sawa mwanangu, wewe nenda tu mjini mwanangu na bata mbali. Unajua haya maisha bwana.
Mimi nimekuja hapa, nia kubwa, madhumuni ya kuja hapa ni kufuata Nurati mwanangu.
Ulivyomkimbia ukamwacha mdogo, hapa Nurati hatoki. Uliamua kumsusa, hata matumizi ulikuwa utumi. Kwa hiyo Nurati hapa hatoki.
Nurati atatoka. Nurati ni damu yangu, ukumbuke. Mara ya kwanza nilikuja hapa, vikapita taratibu mpaka kwa uongozi wa kijiji. Yakaja mambo ya ajabu ajabu, nikaamua kumwacha. Sasa hivi simwachi kwa sababu niko vizuri. Mwanangu hawezi kuishi maisha ya uswahilini wakati uwezekano wa kuishi maisha ya kisasa upo. Naondoka naye Nurati.
Sikilize baba Nurati. Nurati hakutaki, hakuhitaji, na hapa Nurati hatoki kivyovyote vile. Nurati hapa hatoki.
Yaani anitake asinitake, nitaondoka naye kivyo vyote vile. Unataka hutaki, nitaondoka naye. Hawezi kuishi maisha hivi.
Na mimi nimesema Nurati hatoki hapa.
Atatoka, atatoka.
Tutaona baba Nurati.
Haya basi utaona.
Haya. Labda mimi sio binyafuru. Hapa hatoki Nurati wala chanani na bado.
Wewe hai hai hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Wewe, hebu niache tu dadangu, hapa nilipo mimi nimevurugwa. Yaani mwenzio nimevurugwa. Hata sielewi.
Umevurugwa na nini tena?
Basi babake Nurati.
Babake Nurati kafanyaje?
Ndio. Anakuja na mdai Nurati aondoke naye. Yaani baba kanivuruga hata.
Ah, na wewe umemwambia.
Yaani hapa nilipo sielewi. Nimevurugwa hatari.
Yaani ndio hiyo kitu cha kukuvuruga mdogo wangu. Hadi unakosa amani, hadi unapita njiani hata kuniangalia unitazame mama unataka unipige kikumbo. Ndio kweli? Kisa ati baba Nurati. Yaani unanifurahisha sana. Jambo swala dogo tu la kukaa na mwanao chini, ukampanga na ukamsomesha ukamwambia akakuelewa. Ndo hadi unapita hivi yani umenunanuna umechukia. Kisa baba Nurati. Mimi yani swala la kuniambia kwamba umevurugwa kuhusu babake Nurati hata siafikiane nalo. Kwanza tuachane na hayo. Vipi kuhusu mtoto Nurati? Kuhusu mkoba? Umemkabidhi?
Kwamba tayari nimesha ukabidhi.
We, usiniambie kakupokea.
Tena kaupokea bila shida yoyote.
Hicho ndo nilikuwa nakitaka sasa mimi. Yaani hicho kikubwa ndo nilikuwa nikitaka. Na hapa nilikuwa niliposikia tu hizo taarifa za kwamba hivi kashakubali mkoba. Mama we, nilikuwa na furaha. Unajua nilikuwa na raha mwili mzima. Ah we. Yaani hapa sasa hivi mama ni mwendo wa kula bata. Habari za kuniambia sijui baba Nurati, sijui kafanya nini, sijui naenda kwa achana nazo. Baada kushangilia. Wewe sawa dogo tu la kukaa na mtoto wako na kuanza kumpanga. Kuna moja mbili tatu kuhusu babako. Ninakushinda hadi unaanza, he, unaenda kwa mzee shamba kutafuta nini? Udugu wangu, mdogo wangu mimi sikushauri kwenda kwa mzee shamba. Cha msingi na cha sekondari hapa turudi nyumbani.
Ah, sawa dadangu.
Nimeshaisha hilo, bora turudi. Mimi kwanza nina raha kweli mwenzako, huwezi amini. Nina furaha kweli, yani humu. Hebu tuondoke kwanza nyumbani.
Yaani dada la wenyewe yaani wala kukubali.
Achana nayo kula ugali.
Ah, samahani wa brother bwana, naona angali angali uko juu juu mwanangu yani.
Kwema?
Aya, kwema ndugu yangu nakuaje?
Ah, fresh.
Naona umenenepa sana baba.
Ah, Mungu tu.
Mungu tu. Kwa hiyo ina maana tu mjini huko kumenogea bwana, mambo ya mjini hayo. Mambo ya mjini hayo au jui bwana. Umenenepa mwanangu, yaani umekuwa bonge yani mpaka mwenyewe naogopa. Sema nini? Ubaya sikufichi bwana, kweli usemeke, udugu ubaki pale pale. Ah, nimeongea na mwanangu Kelo, tulipiga naye story hivi, sema kaniambia kwamba mwanangu Kelo kwamba wewe unamchukua unaenda naye mjini, unaenda naye mjini bwana. Sasa nikasema brother, brother Mbavu kaja kijijini, asinitafuta aje nitafuta.
Sasa kitu sichokijua ni kwamba ndani ya siku mbili hizi au tatu ndo nimekuja. Kwa hiyo unajua ukifika ndani ya kijiji lazima kwanza utembee kwa ndugu jamaa na marafiki, uwape hai, uwasabai, alafu na vile vile nikasemaje, siwezi kuondoka kwenye kijiji hiki pasipo kuonana na bwana.
Marafiki ndio. Moki. Bwana, nikasema bwana huyu bwana asiponitafuta. Mimi mwenyewe nikasema ngoja nikutafute sababu mimi mwenyewe na shida. Nimekwama kaka, na matatizo. Oh, umeona hapa kijijini? Hapa kijijini kaka, mimi nimeshachoka kuishi. Hapo unapoona, yani kazi ngumu ngumu, kulima, miogo michungu, sasa moja mtu unakula kijijini, sio kuna ukame mtupu. Hela yenyewe unatafuta wapi mabosi mpaka atoke mjini. Yaani kama wewe kutoka mjini baba. Ndio unakuja huku ndio utafute wa vijana wapate kazi. Sasa maisha muda mrefu anachukua, miaka mingi anachukua. Kwa hiyo mimi nimeshachoka kupanda panda juu ya minazi mpaka upande kwenye vigogo, kigogo cha kwanza cha pili ndio kila kigogo kimoja 500. Maisha gani sasa mwanangu, panda juu kutoka kwanza chini hadi juu 500. Sasa hadi 10 20 nachoka, mtu na mikono huko unachunika, huko kifua chenyewe chote mwanangu imechunika. Kwa hiyo baza Mbavu, mimi naangalia kwamba ukinichukua mdogo wako kunipeleka town, na maisha yangu labda kidogo yakanyooka hivi, nimechoka mwanangu kwa miogo mikavu bwana, ugali wa muhogo unajua. Ugali unakuwa kama kamba, kama gundi.
Sasa yani issue ipo vipi? Yani bwana nani huyu, mimi nime Kelo, mimi nakuja kumchukua ni kwa sababu tunaenda mjini kule, kuna baadhi ya biashara vyangu nimeviandaa au nimekiandaa, najua yeye akikaa pale mimi nitakuwa napambana na ishu nyingine, unaona bwana, lakini sitokutupa na wala sitokuangusha.
Kelo. Sawa sawa.
Yaani mguu huu utarudi tena kuja kukufuata wewe na ni kwa niaba kuja kuniendelezea biashara zangu vile vile, ili tuje kuwasaidia wazee wetu.
Baza bwana, katisha tamaa tu, nikatisha tamaa tu baza hapo bwana. Yaani hapo unaona kabisa baza ushanikataa, yani unaona ni mataa, yani hapo unanigia tendesi. Message sent imenifikia baba. Fanya kweli baba, huku mapagumu, hali ngumu baba, kukamatiki, ziki. Unanenepa tu unakuwa chapati na maharage. Mwenyewe natamani ile chapati na maharage kaka. Wewe niulize nimekula chai lini? Na miaka kibao sijui chai. Lakini baridi blaza, mimi nimekuelewa vizuri. Mimi sasa hivi naenda kwa mamangu mdogo.
Basi usijali, wewe nenda, mimi nalifikiria mara mbili mbili ili nitafute namna ya kuondoka na wewe.
Au vipi? Basi sawa.
Basi poa.
Usiache bwana kunifikiria bwana blaza.
Yaani wewe nitakurudia tu.
Blaza babu mwenyewe. Nani? Nani? Baba. Kila kitu kero na nini? Yaani lazima niende mjini na Mbavu. Blaza Mbavu. Blaza Mbavu. Blaza Mbavu. Blaza Mbavu. Jamani, msaada! Msaada! Msaada jamani! Msaada jamani! Msaada!
Bila shaka Musa, hiyo ni shughuli. Hii hapa ni shughuli. Yaani kama sio leo Jumapili, bwana, ukawa unaenda kupeleka mikeka, maanake kijiji hiki wewe ndo unafahamika kwa kijiji chote kwamba ukionekana na mikeka unaonekana wewe ndo mzee wa ubwabwa, ni ubwabwa. Bwana Musa, hii ni ubwabwa. Mbona tuambizane kwenye shughuli mwanangu? Maisha gani ya kutokuambizana bwana? Maisha gani bwana? Maisha gani bwana? Kwa tuambizane mwanangu.
Sasa ndugu yangu, wewe unatumia akili ndugu yangu. Yaani wewe kila kidogo unachowaza ni shughuli, kula, kula. Ndugu yangu, shida nini?
Na njaa, na njaa. Shida njaa tu hapa.
Sasa basi, mwanao mbao kaaga dunia.
Unamaanisha nini?
Kafariki.